Haya, kwingineko, muziki kwenye magari ya uchukuzi wa umma sio jambo geni na ni suala ambalo mdahalo wake unaendelea huku abiria pia wakitofautiana kuhusu starehe yake. Lakini licha ya kuwa kwa wengi safari haitimii bila midundo kwenye matatu, kwa wengine afadhali kuchelewa na kusubiri gari ambalo liko kimya. Mwanahabari wetu David Muthoka alitangamana na baadhi ya wasafiri na wahudumu wa matatu hapa Nairobi na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Kwa baadhi ni kivutio, kwa wengine ni kero. Ndicho kitendawili kinachogubika nyimbo zinazochezwa kwenye matatu za humu nchini. Umekuwa mtindo kwa wengi wa wenye magari kuhakikisha magari yao yana maspika pamoja na vifaa vingine vya kuchezesha mziki vilivyotiwa nakshi kabla ya kuliingiza gari barabarani, wakitazamia kuvutia abiria. Ni kauli inayokaririwa na baadhi ya abiria tuliowahoji. Mara kwa mara utawapata wakitingisha vichwa jinsi mdundo unavyopiga, ishara ya kuvutiwa.
Mayouth ndio wanavutiangwa sana, watu wazee hawapendi hizi maganya sana. Kama siku 2 hatukuwa na ngoma, watu walikuwa wanaingia kwa gari wakisetuka, sababu si unaona wanasema wanaboeka.
Saa zenye hujaekea watu ngoma, unasikia wakikwambia wewe tuweke ngoma, unaona? Saa zingine kuna watu wenye ukataa kuingia wanashuka, lakini kama gari iko na ngoma lazima waingie.
Songs kwa gari ziko sawa, zina make journey ikuwe interesting. Yeah. Lakini saa ikiwa na discipline.
Hata hivyo, wapo baadhi ya abiria wanaoshikilia mtazamo tofauti. Kwao wanapendelea safari isiyo na mshike mshike wa nyimbo za aina yoyote.
Kule ndani ya gari kuna watu wengi ambao wako tofauti, wengine ni wagonjwa, na nafikiri muziki inaleta disturbance kubwa kwa watu.
Abiria wale nabebaga watakagi makelele, ndio unaona gari yangu haina wimbo.
Kwa muda sasa malalamishi yamekuwa kuhusu sauti za juu zinazowakera baadhi ya abiria, na kwa wengine utunzi wa baadhi ya nyimbo zinazochezwa katika baadhi ya matatu umekolezwa maudhui ya vurugu na yasiyo heshima.
Kwa magari mengine ni ya juu zaidi, ambayo saa zingine hujui ni maana yake ni nini.
Sometimes unaweza pata maybe wanacheza the gengetone saizi, of which we all know mali inaelekea.
Ni mjadala uliopelekea mwenyekiti wa bodi ya kudhibiti filamu nchini Dr. Ezekiel Mutua wakati mmoja kukorofishana na makundi ya wenye magari, huku akishikilia kuwa magari yote hayana budi kuzingatia kanuni zote za uchezaji wa miziki kwenye magari. Hisia ni mseto kuhusu swala nzima la muziki kwenye matatu zetu za uchukuzi. Wapo wanaosema mziki utukuzwe kwenye magari, ilhali wengine wanasema safari yenye utulivu ni safari isiyo na muziki. David Muthoka, Runinga ya Citizen, jijini Nairobi.